Karibu mtazamaji wa ALFATAH TV Online popote pale unapotutazama. Karibu katika ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, ikiwa leo ni siku ya pili ya ziara yake. Na hapa tulipo mtazamaji ni eneo la chuo cha Benjamin Mkapa Kisiwani Pemba. Hapa ndipo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais atapokea taarifa ya awali, na baada ya kupokea taarifa ataendelea na mantiki ile ile ya kupita mitaani kwa lengo la kuweza kusikiliza changamoto za wananchi na namna ya kuweza kuzipatia ufumbuzi. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, nikualike mtazamaji kuwa nami mwanzo mwisho wa ziara hii.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, uongozi wa wilaya Wete kwa kushirikiana na maafisa ustawi wa jamii, jeshi la polisi imeweza kusimamia na kufuatilia kwa lengo la kutokomeza vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Hatua mbalimbali zimechukuliwa za kuelimisha wananchi katika shehia ili kupunguza kasi ya vitendo hivyo na kuwataka kutoa taarifa mara tu baada ya tukio. Jumla shehia 23 kati ya shehia 36 kwa hatua ya awali zimefikiwa, na bado kuna changamoto ya muhali kwa wale watendaji wa matukio hayo wakiwa ni familia au watu wa karibu. Matukio 34 ya udhalilishaji wa watoto yaliripotiwa: kubaka 19, kunajisi 4, kubebeshwa ujauzito 2, shambulio la aibu 8 na kutorosha 1. Kwa sasa hatua iliyofikia matukio 29 yanaendelea na upelelezi, matatu yapo mahakamani na mawili yanaendelea na tathmini.
Ni baada ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kupokea taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya mtazamaji, katika eneo hili la chuo cha Benjamin Mkapa mtazamaji. Sasa tupo mitaani sasa mtazamaji, na ndio lengo la ziara hii, kuwafuata wananchi walipo kwa lengo la kwenda kusikiliza shida na changamoto ambazo zinawakabili. Karibu mtazamaji, usikilize changamoto za wananchi.
Kweli changamoto zetu ambazo tunazo katika kijiji hichi ni nyingi sana, kwa sababu toka labda nifahamu katika kijiji hichi kuhamia au kuzaliwa katika kijiji hichi, changamoto moja ambayo ni ya kudumu sasa hivi ni barabara ambayo kama mlivyoiona nyinyi wenyewe mlipokuja huku. Hii ni changamoto ambayo inatukabili na inatusumbua sana. Changamoto nyingine ambayo vile vile sasa hivi inatukabili ni maji safi na salama. Swala la maji safi tuliwahi kuletewa pipe ni kupitia ZAWA kipindi kimoja chini ya uongozi wa marehemu mbunge Khalifa Suleiman Khalifa, lakini maji yale au huduma ile ilitusaidia kama mwezi mmoja tu, baadaye ikatoweka na ina zaidi ya miaka 5 sasa hivi hatujaipata tena. Sasa karibuni hivi tulipata wafadhili wa Al-Fatah Foundation, walikuja katika kijiji chetu kwa ajili ya kutaka kutuboreshea huduma ya maji. Kwa vile maji walichimba, lakini watuambia kisima kile kinategemea umeme. Sasa kisima kimemalizika, lakini maji kwa kweli kupata kwetu ni shida. Lengo na madhumuni kisima ni kupeleka njia maji, lakini na sisi tuliwaomba vile vile, kwa vile hii huduma imepitia kijijini petu na sisi mtu patie kidogo, kwa hivyo akatupatia kiasi ya mifereji miwili hapa kijijini, lakini upatikanaji wa maji sasa ni kufund donation. Sasa kijiji chetu ambao hali wengi wana kijiji ni maskini sana. Sasa nafikiri hilo pia itakuwa ni tatizo, labda kuendea kila siku, labda kumwendea mtu atoe shilingi 500 kwa ajili ya kupata mafuta. Kwa hivyo ni tatizo.
Jumba hili mheshimiwa linaishi watu wenyewe binafsi ambao kuwa walifidiwa nyumba zao baada ya kuvunjwa sehemu zao na wakafidiwa hapa kama ni nyumba zao. Jumba hili mheshimiwa lina tatizo moja. Ngazi namba 3 ya kupandia ni mbovu, inaning'inia na wakati wowote inaweza kaleta maafa kwa wakazi wa hapa. Wanaowajibika kutengeneza ngazi hiyo ni wakazi wenyewe wa nyumba hii. Shirika la nyumba ni kwamba wao wanaleta mafundi tu, na waliwahi walikwisha kuwapa makisio ili watoe gharama zao kwa ajili ya kuja kushughulikia ngazi hiyo, lakini mpaka leo hii bado ni kimya, hawajafanya lolote.
Wizara ya Ardhi na Maendeleo Makazi kupitia Shirika la Nyumba tumeandaa mpango wa kuzifanyia matengenezo nyumba hizi, ambapo kwa sasa tumeanzia nyumba za maendeleo ambazo zipo Chake Chake, na tunapomaliza kule tunategemea kujia upande wa kaskazini pia na wilaya Micheweni. Na matengenezo haya tunafanya kwa upande wa nyuma na mbele, maana yake ni external, na tunaingia katika ngazi kwa kuendea juu. Matengenezo ya ndani ya vyumba tunawaachia wananchi wenyewe ambao wana kodi, isipokuwa kama kuna matengenezo makubwa tunaingia sisi kama wizara. Na makisio ya matengenezo ya nyumba hizi kwa kila moja ni makisio ya milioni 12 kwa kila nyumba moja, nje na ndani. Hivi sasa tumo katika mpango huo na tunasubiri kumalizia Chake Chake baadaye kuhamia huku kaskazini. Naomba kuwasilisha mheshimiwa.
Ni kweli, naomba nikiri, kati ya vijiji vilivyomo kwenye shehia ya Gando pamoja na Njau, basi ni hichi kijiji cha Kenya ambacho kwamba hakina huduma ya umeme. Na katika mipango yetu kijiji cha Kenya kimo, na kama walivyotangulia kueleza Mheshimiwa mbunge pamoja na vijana kwamba umeme mkubwa uko katika kile kiwanja cha mpira pale. Ili kufika hapa tunahitaji kujenga kilomita takriban 1.5 hivi. Usambazaji si kijiji kirefu, tuna kama kilomita 1.2. Kwa hiyo na uwekaji wa transformer. Katika mipango yetu hatuko nacho katika mwaka wa fedha unaoishia Juni. Kwa sasa tunatekeleza kazi hii katika mkoa wa Kusini kwenye kijiji cha Ngagu, mkoa wa Chake Chake, lakini mwezi unaofuata tunategemea tutakuwa Kiwani kwenye kijiji cha Kitondooni. Mwezi wa Juni tutakuwa Mkia wa Ng'ombe. Matarajio yetu ni kwamba wakati wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 21/22 mwezi wa Julai tutaanzia hapa. Kwa hiyo naomba nikuthibitishie kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara na uongozi wa shirika kupitia mtendaji mkuu, mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Julai huduma ya umeme itakuwepo.
Sababu mengine yote yaliyozungumzwa ukiacha la barabara yanahusiana sana na upatikanaji wa umeme. Kwa hiyo naamini tukiweza kulisolve hilo tutakuwa asilimia kubwa tumekuwa tumeyaweka vizuri, likiwemo lile la maji. Na mimi ni kuahidini wananchi penye uhai inshallah mwezi wa Julai kama ambavyo wameahidi, wakimaliza hiyo shughuli ya umeme, na mimi nitawaomba wanialike mimi nije nifungue hapa.
Baada ya makamo wa pili wa rais wa Zanzibar kupita katika maeneo mbalimbali na kutembelea miradi mbalimbali, lakini kusikiliza kero za wananchi katika wilaya hii ya Wete, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Sasa makamo wa rais anakuja kufanya mjumuisho wa ziara yake katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi. Mtazamaji, karibu sana tukayasikilize majumuisho ya makamo wa rais.
Ziara hii, ndugu wananchi, ziara ambayo mi binafsi imenifurahisha sana, na imenifurahisha kwa sababu wananchi wamekuwa wawazi kueleza changamoto zao, na nikiri changamoto zipo, lakini sisi serikali tutashirikiana kuhakikisha tunazitatua kwa namna zote ili wananchi waweze kupata huduma, lakini waweze kupata matarajio yao ambayo wameyakusudia kwa kiongozi wao, rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Agizo langu la kwanza nalipeleka, naiagiza serikali ya mkoa kwa kushirikiana na taasisi zote zinazosimamia sheria zetu, kwa mfano jeshi la polisi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama zetu, kuhakikisha kesi zote za udhalilishaji zinachukua muda mfupi. Lakini jambo la pili, naiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, kupitia walimu wakuu wa skuli zote kuandaa mikakati ya kuimarisha kiwango cha elimu ndani ya wilaya yetu ya Wete. Agizo la tatu, naiziagiza mamlaka zote zinazohusiana na utoaji wa huduma. Hapa nazielekeza zaidi shirika la umeme ZECO na mamlaka ya maji ZAWA kuhakikisha zinapatikana huduma hizo katika maeneo yote ambayo hayajafikiwa. Lakini agizo la nne, na waagiza wakuu wa taasisi za serikali ikiwemo mabaraza ya miji kusimamia vyema haki za wafanyakazi wote, likizo, malipo baada ya saa za kazi na stahiki zote. Agizo la tano, na waagiza wakuu wa taasisi zote za serikali kusimamia nidhamu na utendaji wa kazi kwa mujibu wa sheria na kuachana na tabia ile ya kufanya kazi kwa mazoea. Agizo la sita, naiagiza kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kudhibiti vitendo vyote vya uhalifu ukiwemo wizi wa mazao na mifugo. Agizo la nane, naiagiza Wizara ya Kilimo, Wizara ya Biashara na Wizara ya Uwekezaji kwa pamoja kufanya kazi kwa karibu na wawekezaji waliojitokeza kuwekeza katika miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa ukaushaji wa mazao ule ambao tumeutembelea pale Daya. Agizo la tisa, naiagiza Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ZAECA ifuatilie na kufanya tathmini ya miradi yote ya mashamba ya vijana kwa maana ya greenhouse ndani ya mkoa wa Kaskazini na kuwasilisha taarifa si zaidi ya mwezi mmoja. Agizo la 10, namwagiza mkuu wa mkoa wa Kaskazini, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Kilimo, Sheha wa Shehia ya Gando pamoja na mwakilishi na mbunge wa jimbo lile la Gando kuhakikisha kwa pamoja tunashirikiana kupata suluhu ya mgogoro wa ardhi ulioko pale Gando katika kijiji cha Chokaani ndani ya kipindi kisichozidi mwezi mmoja. Agizo la 11, na uagiza uongozi wa Wizara ya Afya kuboresha chumba kile cha kuhifadhia maiti ICU katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja. Agizo la mwisho, naliagiza Baraza la Mji la Wete kusimamia swala zima la usafi katika maeneo yote ya mji wa Wete zikiwemo nyumba za maendeleo za Mtemani na maeneo mengine.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online popote pale ulipo, kama ulivyoweza kusikia hitimisho la Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete. Ameweza kutoa maagizo 12 mtazamaji, kwa idara mbalimbali na mamlaka juu ya kuweza kuhakikisha kero za wananchi zinatatuliwa. Na hapa mtazamaji, ndipo anakohitimisha ziara ya leo katika wilaya hii ya Wete. Hatuna la ziada, tukushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.